Karibuni. Nimefurahi sana mlivyokuja leo. Sema basi ya ndugu zangu hawa tutakumbushana mambo ya msingi, lakini nasema mimi nimevutiwa sana na jitihada zenu. Mmefika hatua kubwa sana. Si watu wote watafanya mlifanya nyinyi. Maana kuna saini sana, msirudi nyuma. Na kwa sababu mna mkongojo mzuri wa mzee wetu Mzee Mwinyi, basi naamini mambo yenu hatakwenda kombo abadan. Mtafanya uzuri siku zote.
Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar alipokutana na uongozi wa taasisi ya Al–Hikma Foundation kutoka jijini Dar es Salaam uliofika kujitambulisha pamoja na kumwombea dua ya kumtakia maisha mema na uongozi bora. Aidha, Dr. Shein amesema kuwa usimamizi wa mashindano ya kuhifadhisha Qur'an unaofanywa na taasisi hiyo ni njia bora katika kuwajenga watoto kuhifadhi Qur'an.
Qur'ani lazima ihifadhiwe, na inahifadhiwa ndio kuendeleza kwake na ndio kuitunza kwake mbele ya Mwenyezi Mungu. Na nyinyi mashehe mnajua kuliko mimi, na Mwenyezi Mungu ameahidi mwenyewe ataihifadhi na atailinda Qur'ani yake. Pale aliposema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, atachukua jukumu hilo yeye mwenyewe, na sisi ni jukumu letu tufanye hivyo kwa kuwafundisha watoto kusoma Qur'ani, wahifadhi na watu wazima washindane. Mwaka huu nimeona mpaka Zanzibar wanawake watu wazima wameshindana kuhifadhi Qur'ani. Mara ya kwanza nimeona kwenye television, kasema alhamdulillah.
Amesema Zanzibar ina historia ya kuwa chemchemu ya dini ya Kiislamu na kueleza kuwa kwa nyakati tofauti imefanikiwa kutoa wanazuoni mashuhuri katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hivyo akatoa wito kwa watu mbalimbali kuja kujifunza masuala ya dini ya Kiislamu. Alhaji Dr. Shein ameipongeza taasisi hiyo kwa kufikisha miaka 20 tangu kuanzishwa kwake, sambamba na kutekeleza jukumu lake la kusimamia mashindano ya Qur'an kwa kipindi chote hicho. Naye mwenyekiti wa Al–Hikma Foundation Sheikh Nurdin Muhammad Ahmed Al-Ahdal umaarufu Kishki amesema Qur'an ni msingi wa dini na yule mwenye kuifahamu huwa mcha Mungu na raia mwema. Ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Rais Dr. Shein.
Dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kukuweka, akupambe kwa siha na afya njema na akupe hifadhi na ulinzi wa kutosha kutoka kwako, na ilinde nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla.
Amin.
Kwa hiyo hii ni dhahiri inaonyesha kwamba uongozi wako wa kheri na baraka umepelekea watu wa dini kufanya mambo yao kwa mapana na marefu, na amani na utulivu ambao unausimamia ndio umepelekea haya leo kupatikana hadi vijana kuweza kusoma na kuhifadhi Qur'ani na hata kuweza kutoka nje ya visiwa kwenda kushiriki mashindano mbalimbali.
Vile vile mwenyekiti wa Al–Hikma Foundation Zanzibar Omar Hussein Musa akibainisha hikma zake zimeiwezesha kufanikisha shughuli hizo kwa uwazi na mafanikio makubwa.
Mheshimiwa Rais, hekima zako, busara zako, uongozi wako mtukufu katika nchi umetufanya sisi kuweza kufanya mambo yetu kwa uwazi kabisa na kufika katika hatua ambazo tunazofika. Bila hekima zako tusingefika. Nchi tele zipo, lakini kwa kweli watu hawana fursa ya kufanya kama hivi. Kwa hiyo sisi tumepata mafanikio haya ambayo yapo kwa kutokana na hikma zako. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, waman utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira. Kweli hikma alizokupa ndio khairi, sisi tunapata matunda yake. Zanzibar kama walivyosema ni chemchemi, lakini tuna taasisi ambayo nayo inahifadhisha Qur'ani hapa ya Jumuiya ya Tahfidhi Qur'an ambayo inapika vijana. Sisi tumepewa nafasi, tumekwenda nayo, lakini vijana wetu wa Zanzibar walioshiriki zaidi ya 6 katika mashindano tofauti tofauti. Huyu Shamsuddin ni mmoja tu ambaye ameshiriki mashindano ya Al–Hikma Foundation, lakini wapo wakina Shams, wapo wakina Mas'ud, wamekwenda wengine, wamekwenda Kenya kupata nafasi ya pili. Masudi amekwenda ya Kaporo yale international, naye amepata nafasi ya tatu vile, nafasi ya tatu ya dunia. Kuna mwingine alikwenda Algeria katika mataifa 52, yeye amepata nafasi ya 11.
Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.